Asanteni sana. Kwa majina naitwa Oria TB. Mimi ndio mtetezi ya wanyonge na mtetezi ya Wakenya. Na leo tuko na hearing pale Senate. Tunaona chenye inafanyika pale Senate. Yeah, tunaona Gachagua ako na wakili wake na tuliona mavurushege mingi wakati walikuwa wanataka kusema eti James Orengo atoke, lakini ilikatika. Ule ni lawyer. So hii chenye inafanyika, sisi kama Wakenya tulishatoa sauti yetu, tulishatoa maoni yetu, tulishaambia hao watu kila kitu yenye tunaweza taka, na tumeona ati sasa saa hii William Samoei Ruto, wakati Gachagua anapitia hizi vitu zote, yeye ndiye anajifanya ako busy sana, ako busy sana kufungua maproject zenye haziko. Nataka kuambia William Samoei Ruto hivi, you might think that you unaweza maliza Gachagua in the nearest future, lakini you are finishing yourself. Wakati Rigathi Gachagua, hatukatai, mko na pesa, mko na power. Huenda Rigathi Gachagua asiponyoke hii impeachment. Huenda Rigathi Gachagua Mungu amfanyie justice, aponyoke hii impeachment. Rigathi Gachagua might be the biggest and the powerful politician in this nation that you have ever seen.
Eyawa.
Yes, mi naambia watu for free. Mwache kugonga Rigathi Gachagua na false allegations. Honorable Mutuse sasa ako wapi? Na niliambia jamii ya Wakikuyu, mwache kutumiwa kupigana nini kivyenyu. Kimani Ichung'wah sasa ana regret on why alivote yes eti Rigathi Gachagua aende. But because he was so thin-willed person. Rigathi nini Kimani Ichung'wah, ungekuwa mtu mwenye ako mature enough, aunge vote, aungehusika kwa vitu kama hizo. Unajua brother yako ni brother yako, hata kama ni mbaya kwa boma, huyo ni brother yako, atakutetea na atakusaidia mahali popote uko na shida. So mi nataka tu kuambia Wakenya, my opinions zimechukuliwa. Watu kutoka Kajiado wametoa opinion yao. Kisumu kwetu watu wanasema Rigathi Gachagua awachiliwe amalize kazi yake. Rigathi Gachagua awachiliwe amalize term yake. And that's the best thing that should be happen, should be done. I don't see the effect of removing Rigathi Gachagua in the government. Constitution does not allow deputy president to be removed in the office because of cheap things. Hizi ni vitu hakuna, hizi ni vitu zenye munawekelea Rigathi Gachagua, ni vitu petty.
Eyawa.
Hizi ni issue ndogo ndogo sana. Hakuna mtu ana mali hii nchi yetu. Kwanza ama politicians au wabunge wenye walitoa Rigathi Gachagua kwa parliament. You are so useless people. Sisi tuliweka kwa hizo ofisi mtu serve, muserve interest yetu, sio zenyu. Kazi ya mpeani. Lakini waambie tu mambo ya kushikana na wasichana huko parliament na kutoa false allegations kuhusu this was a politics nini hii mambo ni hii ni politics enemy. Hii ni kitu imecreatiwa, hii ni kitu imepangwa. It's about politics hii. Hii vita yenye wanapiga Rigathi Gachagua is about politics. Na Joe alitabiri kitambo ya kwamba William Samoei Ruto anatakanga malize siasa ya Mount Kenya, na ndio hii inafanyika.
Eyawa.
Ndio hii anataka make sure amekata mguu ya watu wa Mount Kenya. William Samoei Ruto alisema atadili na huyu Gachagua, na Gachagua akishatolewa kwa ofisi atamshika. Wanataka watu wa Mount Kenya yani wamalizike kwa siasa ya Kenya. And this is the thing we should not allow. Hata kama wewe sio mtu wa Mount Kenya, ona tu kama brother yako anahangaishwa kwa nyumba ingine, hauwezi sikia vizuri, hauwezi. So eti wanatuambia Mudavadi to replace Rigathi Gachagua. Who is Mudavadi in this nation? Who is Mudavadi?
Eyawa.
Ni nini amefanyia jamii yake ndio sasa replace wa Kenya? Kama jamii yake ndio imemshinda kuhudumia jamii yake tu ya jamii ya Mulembe imemshinda, Sasa niambie, hii Mudavadi anataka kurepresent the whole nation, my friend. Mudavadi sasa ndio bure kabisa. Sasa hili Gachagua na issue ya Gachagua hata sio kutofanya kazi. Gachagua alikuwa anafanya kazi. Mahali kumebomolewa na William Samoei Ruto, Gachagua anaenda huko anapatiana hope. Gachagua has been hearing the ground. Gachagua has been so truthful to us. Gachagua amekuwa akituambia hizi vitu zenye zinafanyika kwa government, na ndio vitu Ruto hataki. Gachagua wasn't there in the scandal of Adani. Ruto ako hapo na wengine. So wanataka kutoa Gachagua kwa sababu Gachagua akuangi na hao pamoja. My friend, sisi tunakatai mambo ya Gachagua. Gachagua wache wafanye kazi yake, amalize tamu yake hadi 2027. Cause msidhani eti Rigathi Gachagua akitoka ndio mtakuwa mmeweza Mount Kenya. Mount Kenya kuna watu na Rigathi Gachagua is the representative of Mount Kenyans. Hii upuzi na ugalism na ujinga zoom yenye mnatuletea sisi kama wananchi tumekataa. We elected you there so that you can serve us, not to serve your stomach, not to serve your own interest, our interest as people of this country.
Yes.
But you are not serving us, you are not doing your work. Tuna reject hizi vitu zote, tuna reject. Sahi hizo vitu zenye mmewekea Rigathi Gachagua, sisi kama wananchi mkimpeach Rigathi Gachagua haitafanya niache kulipa rent.
Eh, hawa.
I was paying rent whether Rigathi Gachagua alikuwa kwa government ama Rigathi Gachagua ako nje. Still nitakula kila siku. Still nitaenda kuhustle venye na hustlingi kila siku. So Rigathi Gachagua is not the issue of solving the economy of this country. Rigathi Gachagua is not the issue. Musolve issue zenu, mumalizane na issue zenu, muache kupea DP president pressure mingi. Rigathi Gachagua is the deputy president of this nation. It is. He is. Mwache upuzi. Na Senate mfanye justice kwa Rigathi Gachagua. Ni kama koti, ni kama koti pia, koti ya juu, High Court pia ni kama ina support impeachment ya Rigathi Gachagua. We are in a very undemocracy nation.
Eh, hawa.
Hatuna demokrasi katika nchi yetu. Kama koti inaweza husiana kwa mambo za impeachment ya Rigathi Gachagua, the deputy president, then niambie kama wewe Mkenya halisi mwenye hana pesa umepatwa na kesi na mtu ako na pesa, aenda peane huko, already wewe utanyanyaswa kwa sababu pesa ni kila kitu hii nchi yetu. Parliament walimwagiwa pesa, hizo pesa wangetumwagia tungefanya nao biashara,
Juu tuko njaa, tuko njaa.
juu kazi pia hawezi tupea. Unaona, kazi pia hawezi tupea. So the only thing they can do best is to bribe out and to impeach Rigathi Gachagua with false allegations and bring us nothing but impeaching Rigathi Gachagua. Hiyo ndio maendeleo. Siku yenye sasa utarudi kwa ground, una campaign, unaambia watu wako, oh, wewe ulifanya nini? Eti mimi nilimpeach Rigathi Gachagua. My friend, people will not, people will dislike you, people will chase you, and you will be so ashameful. You will be so ashamed. Mwache ujinga. Rigathi Gachagua, Senate should be do, Senate ifanye justice kwa Rigathi Gachagua. Do justice to Rigathi Gachagua. Mimi sijai kutana naye, but na feel tu mnamfinyia, na feel tu mnamtesa. Ni mtoto wa mtu. Watu hufanya mistake, kwani bibi yako akikosa, ukipata bibi yako na makosa utamfukuza?
No.
Hiyo utafukuza bibi wangapi? Wengi sana.
Eh, hawa.
Utaremarry mara ngapi?
Nini?
Unajua bibi yako akikosa ni bibi yako, mtakaa chini musolve na muongee na muendelee, vitu ziendelee kama kawaida. Lakini leo bibi yako akose, umpe kofi, umchukue kiboko, mchape, atoke tena aende, uoe mwingine same same. Human being has a error. Human being lives with errors. Hakuna mtu perfect. Hata huyo Rigathi Gachagua sio perfect, hata Ruto sio perfect. So there is no need of removing Rigathi Gachagua to the office for remaining 3 years. Mwacha amalize hizi miaka 3 aende.
Kama hii, if that is the case, amaliza aende. Unaona? Na Wetangula should be have been impeached so many years ago. Wetangula ni mtu mwenye hafai kuserve wananchi kama kiongozi, kama speaker.
Eh, hawa.
Wetangula hafai kutuserve kama speaker.
Why?
I've never seen where a speaker is purporting or supporting the nini, niseme aje, speaker ana support the motion yako kwa floor, ana support ako on one side.
The motion.
I've never seen such a thing. It's only in Kenya. Why? Because his stomach is full. Lakini kama tumbo yako haiko full, ndio sasa huwezi fanya vitu za ujinga kama hizo. Lakini speaker ana support Rigathi Gachagua aende.
Eh, hawa.
I've never seen such thing. Na nani Gladys Boss Shollei, hao ni watu wakumbafu waende.
Eh, hawa.
I heard that nani Speaker Wetangula, they want to impeach him. Do as possible. Muifanye haraka sana juu tumechoka hata kumuona hapo. You people, Kenyans are suffering. Kenyans are passing in a burial of suffering.
Tuko njaa, tuko njaa.
Na hakuna kitu mnafanya. Hakuna maneno yenye unapata ulipigia kiongozi kura, lakini kiongozi unamuona after one year. What a shame. We will not live in a country like this. We want our peace. We want you to liberate our country by doing works. Mfanyie wananchi kazi. Employ people. That's the best thing you can do instead of impeaching people. Impeachment won't help. Msaidie watu, mfanye kazi. Hiyo ndio kitu itafanyika. Na Rigathi Gachagua is nowhere to go. Rigathi Gachagua is there to stay because Rigathi Gachagua was elected, not selected.
Eh, hawa.
We are the people who put him on the power. And some 300 or 291 cannot decide us, cannot decide for opinion. Opinion yetu mwezi tuamulia opinion yetu. Maamuzi mwezi tutolea sisi. Sisi wananchi tumesema Rigathi Gachagua, retain your seat. Wabunge na maseneta hawezi tuamulia sisi. Sisi ndio tunawaamulia. So Rigathi Gachagua is nowhere, haendi mahali. Wabunge ana impeach Rigathi Gachagua, yeye hafanyi kazi, maendeleo zero. You should stand up. Stand up. Honorable Mutuse, you are the most stupid person.
Eh, hawa.
You are the most nonsense person.
Hey.
Useless. Kabla uone venye maendeleo inaenda Ukambani, wewe maendeleo yako ni kupeleka kupewa barua na kusoma vitu za uongo kuhusu Rigathi Gachagua, which is so bad, so simple. Kwa tuna present watakuona aje? So sina mengi, lakini hayo ndio niko nayo, lakini naambia maubunge style up. Asanteni.